Mapema siku ya leo, sijui unaitazama hii story ukiwa wapi na unaitazama pia ikiwa ni saa ngapi, lakini mapema siku ya leo ikiwa ni moja kati ya siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, Diamond Platnumz akiwa na watoto wake wawili, namzungumzia Prince Nillan pamoja na mrembo Princess Tiffah, wameweza kushare na sisi picha ambazo zinawaonesha wakiwa wamepelekwa na baba yao eneo ambalo ni kama eneo la hifadhi ya wanyama, sehemu ambayo unaweza ukaenda kukutana na wanyama wengi na then baadaye ukawa umepata pia airtime ya kuweza kuweka kumbukumbu ya wanyama hao. Hiki ndicho ambacho kimejitokeza baada ya Diamond Platnumz kuweza kuwaleta watoto wake na kujionesha ni kwa namna gani ambavyo anafurahia uwepo wao.
Au wanawapenda kiasi gani. Hizi picha zinaonekana hapa alikuwa ni maeneo fulani ambao ni ya kula bata, kwa sababu kuna wanyama wanaonekana hapa, kuna ngamia, kuna farasi, kuna kila aina ya mnyama. Naona kuna watoto hapa au Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah wakiwalisha wanyama, akilisha punda, akilisha nini.
Yeah.
So design kama Diamond aliamua kutumia nafasi ile vizuri alivyoleta watoto wake Tanzania na kuwapeleka maeneo mbalimbali ambayo anahisi labda ni kitu ambacho wanakikosa wakiwa kule SA, wakija huku Bongo wanakipata na wanakimisi.
Wanaweza kaipata furaha watoto. Yeah, kabisa.
Hata pia utakuwa ni shahidi msikilizaji wa HB, kuna zile video ambazo zilishutiwa wakati Diamond anawaaga watoto. Watoto walikuwa wanalia kabisa pale airport, analia machozi ya na hataki kuondoka.
Tiffah alionekana kabisa analia na hataki kuondoka, lakini Nillan ni kishikaji zaidi.
Sasa unajua mtoto wa kiume lazima kidogo ukaze.
Hapana, wanasema tu mtoto wa kike ni kipenzi kwa baba siku zote.
Kabisa ya.
Yeah, so hata ile reaction ya Princess Tiffah kulia nadhani ilikuwa ni reaction halisi kabisa mtoto wa kike kwa baba.
Kabisa.
Picha zimetolewa kupitia peji mbalimbali. Kuna picha ambazo zimetolewa kupitia peji ya WCB Wasafi wenyewe, na kuna picha ambayo imetolewa ikiwa imepita kwenye page ya Princess Nillan, na kuna picha ambazo pia kwa Tiffah ziliweka.
Oh.
Sasa mimi naomba nikupitishe kwenye zile picha ambazo zilitolewa kwa page ya Princess Nillan kwanza. I mean Prince Nillan, ambapo hapa Nillan aliweka picha zipatazo 10.
Okay.
Picha kwanza, mwanahazibini, kama natazama hizi picha, of course najua unaweza ukawa hautazami picha zote, lakini kwenye hii video kuna baadhi ya picha ambazo zinapita. Picha kwanza ni picha ambayo ilikuwa inamuonesha Nillan akiwa anaoneshwa mnyama na baba yake. Kama ulipata pia nafasi ya kuweza kuona, ilikuwa ni picha ambayo ilikaa pale.
Yeah.
Kuna ambayo Nillan alikuwa amekaa pembeni na baba, wanaona mnyama simba, na kuna picha zingine ambazo alikuwa anatembea tu kawaida, na kwa nyuma nawaona pia wale memba ambao wako karibu sana Diamond Platnumz, pia akiwepo Doni Fumbwe na watu wengine, na picha ziko nyingi nyingi, lakini kwa upande wa Nillan picha zilizosheheni zaidi ni zile ambazo alikuwa anaangalia mnyama aina ya simba.
Yeah. Aina ya simba. Lakini pia kwa upande wangu huku mimi kama ulivyosema mwanzo kwamba zimepostiwa katika akaunti mbalimbali. Mimi nimepita katika akaunti ya WCB Wasafi wenyewe, ambayo hii akaunti inajihusisha na mambo ya WCB tofauti na mambo ya media na kila kitu.
Yeah, sure.
Huku bana nimeona picha zimepostiwa nyingi nyingi sana, lakini kuna comment pia, naomba nipite na comment mbili tatu za ubinadamu. Waja wanasema vitu gani? Huku kuna jamaa anaitwa Mudi Yangu anasema kwamba jamaa star hadi wanyama wanamjua.
Jamaa ni star hadi wanyama wanamjua.
Yani kwamba Diamond ni star mpaka wanyama wanamjua kupitia hizi picha ambazo zimeonekana akiwa wanalisha wanyama, akiwa na watoto wanawapitisha katika keji mbalimbali ambazo wanyama wapo. Lakini pia kuna mwingine huyu anasema kwamba madogo wanaishi kidoni sana.
Wanaishi kidoni sana.
Kidoni sana. Yani kidoni ni kwamba wanaishi kitajiri mno. Unajua maneno fulani ambayo ametumia, neno fulani ambayo ni la mtani sana. Kwa hiyo hili lina maana kwamba ni watoto ambao wanaishi kitajiri sana, yani kutolewa, kupelekwa sehemu ambazo wanapatikana wanyama, sehemu ambazo hawajawahi kufika before.
Yeah.
Yani ni kitu ambacho kinaleta tofauti
Yeah, by the way ni moja kati ya moment ambazo zinaongeza upendo kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto na kutoka kwa mtoto pia kwenda kwa baba.
kabisa.
Hii moment nadhani pia huenda ikawa ni miongoni mwa moment ambazo zilisababisha mpaka Tiffah kalia airport.
Kabisa. Nafikiri no, matukio kama haya yanafanya sometimes wanamisi baba, wanaumisi upendo wa baba.
Upendo wa mzee.
Kwa mfano akienda kwa mama kule sei, muda mwingi wanakuwa wanatembea kwenye gari, wanatembea kwa nyumbani, masehemu yale ambayo labda supermarket ambayo ni kawaida wameshazoea. Wakija huku, ishakuwa ni Maisha yao.
Yameshakuwa ni maisha yao.
Wakija huku baba kidogo anawapa ladha tofauti, anawapeleka kama hivyo. Tumeona kuna sehemu ambazo za wanyama, kuna yani beach.
Ambazo wanakuwa hawajazoea sana.
Ehe, huku kwa sababu unajua baba Mswahili ujue, kule mama mzungu, kwa hiyo ni tofauti kidogo.
Yeah. Naomba niwapitishe kwenye komenti za Princess Nillan baada ya kuweza kuweka hizi picha zake. Kuna watu ambao walijitokeza na wao pia akaweza kuweka pia komenti zao. Kuna watu ambao amekuja akasema hivi, pale unapoenda kutalii halafu unageuka kuwa utalii.
Aha.
Umeielewa kwanza hiyo?
Ah, kwamba pale unapoenda kutalii alafu unageuka kuwa utalii.
Baada ya mashabiki wengi sasa kuanza kumzonga Diamond wakati ameenda kutalii, wao wakaanza kumwangalia yeye. Kuna comment ya jamaa anaitwa DT_music anasema aingie ndani ya nyavu kule akasalimie baba zake wakubwa kina mzee Simba. Unajua hapa Nillan yeye picha nyingi sana zile ambazo alikuwa anamwangalia Simba na babake.
Yeah. Yeah.
So mtu anamshauri angeingia tu ndani akamsalimie mzee Simba.
Wazee wa Simba sasa.
Comment zipo nyingi. Kuna mtu ambaye amekuja akasema ila Zari, Mungu anakuona, njoo ulee watoto jamani. Okay, sawa. Handsome boy, Mama's boys, Zarina favorite, akimaanisha kwamba mtoto huyu ni handsome boy.
Handsome boy.
Maana yake sura inasoma, sio kama ya Chucks.
Ah, kabisa.
Ni utani, ni utani. Nimeipata pia komenti hii na komenti ziko nyingi. Labda kwanza tuzipate za my brother.
Huku kwangu kuona kwa upande wangu kama nilivyokuambia napita kwenye page ya WCB Wasafi, ili kuleta tofauti kidogo sababu napita kwenye page ya Princess Nillan.
Yeah. Yeah, Nillan.
Okay, huku anasema kuna jamaa anasema hapa ni kutafuta hela tu, hamna kingine cha maana. Yaani yeye anaona akitafuta pesa, akiwa na pesa anaweza akawapeleka watoto wake kama ambavyo amefanya Diamond, akawapeleka katika sehemu mbalimbali.
Mambo mengine yatakaa sawa. Yeah, sure. Nimepata pia kupita kwenye comment sasa ya mrembo mwenyewe, namzungumzia Princess Tiffah herself. Yaani kilichofanyika ni kwamba wakati wanaposti hizi picha walijaribu kuchambua, wakachukua zile ambazo zinaonekana pote na zile ambazo wahusika wenyewe ndo walikuwa wanaonekana. Kwa mfano kwenye akaunti ya Princess Tiffah, picha za Tiffah ndo ambazo zimepata airtime ya kuweza kuonekana kwa mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, yani sana niseme.
Aha. Sana.
Baadaye Princess Tiffah akaandika the weekend that was I was with Papa Diamond Platnumz. Baadaye pia nimepata time ya kuweza kusoma baadhi ya comment ambazo nazo pia zimejitokeza hapa. Kwa mfano kuna watu ambao walikuja akasema mmependeza watoto na baba yenu, mama hakuwepo lakini picha katumiwa na kaposti.
Yeah. Nakaposti.
Yeah, kwa sababu pia hizi page inawezekana kina amepost Diamond Platnumz kwa sababu zinakuwa managed na wote wawili.
Yeah.
Nimesoma pia comment zingine. Kuna mtu ambaye amesema Nillan is so handsome. The same comment ambayo ilijitokeza mwanzoni.
Yeah.
Comment zimekuwa ni nyingi kwa upande wa Tiffah. Kuna mtu ambaye amekuja akasema nini hiyo?
Comment nyingi sana.
Jamani, nini hiyo? Mbona kama tuelewi? Watu mbona wanamwangalia tena Princess Tiffah? Okay, sawa, ni baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Lakini in short comment zilikuwa ni nyingi zaidi ya 200 na kitu ambazo zimejitokeza
Yeah. Na nyingi zilikuwa ni za pongezi, kumpongeza Diamond na familia yake.
ambazo ni positive.
Ehe, sio zile chache sana ukizipita kama hii ya kwangu hapa nimeiona kidogo imeleta ukakasi.
Yeah,
Huyu jamaa anasema kwamba mtoto wa kiume kuvalishwa heleni ndo malezi tuliyochagua hayo.
ni mtoto gani huyo?
Hapa namzungumzia Nillan sasa.
Amevaa, afu sijachunguza amevalishwa.
Watu wana zoom kaka, sio mchezo.
Endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine, na tutakuwa tukifanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za
Za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.